Jumapili Julai 29. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Kila siku tunakufahamisha habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu, na leo ni siku ya magazeti matatu. Gazeti la Sunday News, gazeti la HabariLeo Jumapili, pamoja na gazeti mahususi kwa michezo, gazeti la Spoti Leo. Mimi naitwa Brown Jonas, ndiye ambaye nitakufahamisha vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti hayo. Lakini kwanza nikufahamishe msamiati wa leo ambao ni neno ujuri. Ujuri maana yake ni uonyeshaji wa dharau au jeuri kwa wengine. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, Kiswahili sanifu kabisa. Basi nianze na gazeti la HabariLeo, HabariLeo Jumapili. Leo kubwa ni JPM afanya mabadiliko wizara, mikoa, wilaya. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 5. Waitara afyatuka Chadema akimwaga tuhuma nzito, katika ukurasa wa pili. Tuhuma hizo basi utaweza kuzibaini humo. Lakini wanawake watatu mbaroni wakipeleka bangi sekondari. Habari imeandikwa leo na gazeti hili la HabariLeo. Na habari katika picha inamuonyesha mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara akizungumza na waandishi wa habari wakati akitangaza kujiuzuru nafasi zake zote ndani ya chama pamoja na nyadhifa yake ya ubunge. Hiyo picha kama inaonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa. Lakini pia kuna picha ndogo katika ukurasa wa mbele leo ambayo inaonyesha baadhi ya walioteuliwa jana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ambapo ya kwanza kabisa inaonekana Dr. Jim Yonazi ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu mawasiliano, lakini pia Moses Machali ambaye atakuwa ni DC huko Nanyumbu, David Kafulila Rasi Songwe, Jerrymuro DC Arumeru, pamoja na Joketi Mwegelo ambaye pia ameteuliwa kuwa DC huko Kisarawe. Ni katika ukurasa wa mbele tu wa gazeti hili la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo, gazeti la HabariLeo, Kili Queens ya mkuu na JPM imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa michezo, na Yanga mtihani mgumu leo. Lakini Simba kujipima na wa Morocco Uturuki imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo, katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la HabariLeo, gwiji la habari ya Tanzania, siku ya Jumapili. Upande wa gazeti la Sunday News leo siku ya Jumapili kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele ni Rais Magufuli afanya mabadiliko mbalimbali katika ngazi ya mikoa, wilaya na wizara, imeandikwa hivyo. Lakini Tanzania kuzalisha chakula cha ziada tani milioni 3 msimu huu, imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo la Sunday News. Mradi wa maji unaotekelezwa katika mradi wa Stiegler's Gorge wafikia asilimia 80. Katika ukurasa wa mbele pia habari hiyo leo imeandikwa na gazeti hili la Sunday News. Lakini pia ipo habari kuhusiana na Waitara kuhamia CCM, imeandikwa kwa kina leo na utaipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ndiko ambako inapatikana kwa kina zaidi. Kwenye upande wa michezo, gazeti la Sunday News kubwa ni Yanga kujiuliza tena kwa Gor Mahia leo, na Magufuli aipongeza Kilimanjaro Queens kwa kutetea ubingwa. Na kwenye upande wa michezo pia Morel ashinda mashindano ya wachezaji wa kulipwa wa gofu ya Mufindi Open. Ni katika kurasa za michezo za gazeti hili leo la Sunday News. Leo siku ya Jumapili zimeandikwa hizo kwa kina zaidi. Kwenye upande wa gazeti la Spoti Leo, gazeti mahususi kwa habari za michezo pamoja na za burudani, kubwa ni Okwi ameanza mambo yake Uturuki, na Magufuli awapongeza Kilimanjaro Queens, imeandikwa hivyo. Lakini raha Yanga zinaanza leo kwa Gor Mahia, ni katika ukurasa pia wa mbele wa gazeti la Spoti Leo. Na Ferguson aeleza alivyochungulia kifo. Kwa nini? Basi yote ambayo yameandikwa leo na gazeti hili la Spoti Leo, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo pamoja na burudani ya misheheni. Mimi nikufahamisha tu vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti haya. Endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital, lakini pia subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Mimi ni Brown Jonas, tutembelee pia kwenye mitandao yote ya kijamii, tunaweka huko habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante sana, nikutakie Jumapili njema.